Hapa ni shabiki wa Young Africans ambao wameshindwa kufurukuta dhidi ya MC Alger kwa kumalizika kwa sare ya bao 0-0. Kwanza poleni kwa kushindwa kuqualify kwenda robo finali ya CAF Champions.
Asante sana, tunashukuru. Hatuja qualify ni moja kati ya mchezo. Timu yetu imekuwa na mchezo bora na wenzetu walikuwa na mchezo bora, wameweza kutudhibiti katika kila engo. Tunashukuru wao wamefanikiwa. Kocha amejitahidi katika kila hali ya mbinu, lakini walikuwa wanajitahidi kuziba kila sehemu ambazo zilikuwa zinatakiwa sisi zitufikishe tupate magoli.
Unafikiri wapi hasa kulikuwa kuna changamoto katika mchezo huu wa kushindwa kupata matokeo, kwa sababu mechi mbili za mwisho mlikuwa katika kiwango bora zaidi na mngeweza kupata matokeo katika hizo mechi mbili?
Kumbuka kwamba mchezo unachezwa na watu wote, wao wanaucheza na sisi tunaucheza, lakini namna ambavyo wamekuja game plan yao ni kujiangusha na kutuzuia kwenye kila engo, lakini wamefanikiwa. Ndio maana unaona tulikuwa tunapush sana mashambulizi, tunakwenda kwao, lakini pia hatukupata goli.
Mchezo umekuwa na masa kubwa, mashabiki mbalimbali, wanachama mbalimbali wamejitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kusupport timu yao. Je, huoni kama timu imewadisappoint mashabiki pamoja na wanachama mbalimbali katika mchezo huu baada ya kukosa ushindi?
Kwanza lazima tuseme kitu kimoja, lazima tuhamasishane kwa lengo la kuja kujaza uwanja. Sisi tumeplay part yetu vizuri na wachezaji wameplay part yao vizuri, viongozi wote tunakubali ni matokeo. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Tumekubali matokeo, tunasemaje? Ni mchezo mzuri tumeushuhudia. Sisi tumepambana kwa ajili ya kujaza uwanja na wao wamepambana kwa ajili ya kutuzuia ili tusipate goli. Haikuwa bahati yetu.
Mechi dhidi ya Englebert Mazembe pamoja na Al Hilal Omdurman tumeona upande wa pembeni kule mwalimu alikuwa akianza na Pacome Zouzoua, lakini leo tumeona ameanza na Kennedy Musonda. Huoni kama labda ilikuwa ni kuna changamoto ya kimbinu na kiufundi zaidi hapo?
Hakuna changamoto yote kwa sababu timu zote duniani kila timu ina game plan yake. Game plan aliyoifanya mwalimu ni game nzuri, ni game iliyokuwa bora kwa sababu unapokuwa unacheza unaweza ukaona wale Al Hilal ya Sudan. Al Hilal ya Sudan anapokuwa anacheza game, Al Hilal ya Sudan anapokuwa yuko mchezoni, siku zote Al Hilal ya Sudan anapokuwa yuko mchezoni kuna kitu huwa anakifanya. Umeelewa bwana? Kwanza anaingia, alikuwa anaingia na winga mmoja msumbufu. Unaona kuna yule winga kutoka Burundi, sijui nani jina nimemsahau. Yule winga alikuwa anaanzia benchi. Yaani alikuwa akiingia anakuwa ni super sub. Lakini katika game ya Dar es Salaam Africans alimtumia mwanzo mwisho, alianza na mawinga wote wakali. Umeelewa? Kwa hiyo hata leo sisi kumuona kocha Jemal Mashine kutumia winga kumwanzisha Kennedy Musonda, Pacome akiwa benchi ni game plan nzuri, kwa sababu baadaye anaweka super sub. Hizi zipo, kwa hiyo usishangae kumuona alianza kumtumia huyo hapo. Kwangu mimi game imekwenda vizuri.
Wana